Hapa mbele yenu kuwasilisha fursa za uwekezaji katika wilaya ya Hanang' kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hanang'. Katika wilaya yetu ya Hanang' tuna fursa 9 za uwekezaji. Fursa ya kwanza, tuna fursa ya uwekezaji katika kiwanda cha saruji. Fursa hii inapatikana katika kata ya Mogitu na kuna eneo lenye ukubwa wa ekari 80 ambazo zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda. Lakini pia tuna eneo lenye ukubwa wa ekari 370 ambalo lina malighafi zinazotosheleza kwa ajili ya kiwanda, kwa ajili ya uwekezaji wa hicho kiwanda cha saruji. Eneo hili linamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Hanang'. Kwa upande wa miundombinu wezeshi, tuna barabara nzuri pamoja na miundombinu ya umeme na maji yanayowezesha uwekezaji wa kiwanda cha saruji. Eneo la pili ni uwekezaji katika shamba la Basutu. Hili shamba liko katika kata ya Murbada. Shamba hili lina eneo zinazolimika takribani ekari 9,200. Shamba linamilikiwa na Hazina, lakini lipo chini ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya Hanang'. Kwa upande wa miundombinu wezeshi, tuna barabara nzuri ambayo inafikika, tuna miundombinu rafiki ya umeme pamoja na maji yanapatikana kwa wingi katika eneo la Basutu. Eneo la tatu au fursa ya tatu ya uwekezaji ni uwekezaji katika kiwanda cha chumvi. Tuna fursa ya uwekezaji wa kiwanda cha chumvi ambapo kuna kata ya Gendabi ndipo ambapo malighafi hizi zinapatikana ya chumvi, na tumetenga eneo la ekari takriban 20 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda hiki cha chumvi. Eneo hili linamilikiwa na halmashauri ya wilaya Hanang', na kwa upande wa miundombinu wezeshi tuna barabara nzuri zinazofikika pamoja na umeme na maji katika eneo la uwekezaji. Eneo la tatu au fursa ya tatu ya uwekezaji, tuna uwekezaji katika swala la utalii. Tuna mlima Hanang'. Mlima huu una urefu wa takribani mita 3400. Mazingira yapo rafiki kwa ajili ya uwekezaji katika hoteli, tented camps pamoja na usafirishaji wa watalii. Eneo la tano, tuna fursa ya uwekezaji katika viwanda vya nyama na maziwa. Tuna potential au tuna ng'ombe takribani 282,000, tuna mbuzi wapatao 192,000 pamoja na kondoo 102,751. Mifugo hii imetapakaa katika kata zote 33 ambazo zipo katika wilaya yetu ya Hanang'. Eneo la sita ni fursa ya uwekezaji katika shule za msingi za binafsi, lakini pia shule za sekondari za binafsi pamoja na vyuo vya kati. Uwekezaji huu tumeubainisha katika tarafa tano kwa kuanzia katika tuna tarafa tano: tarafa ya Katesh, tarafa ya Simbay, tarafa ya Balangdalalu, tarafa ya Endasaki na tarafa ya Basutu. Tumewaletea fursa hii kutokana na potential au uwepo wa idadi nzuri ya wananchi, ambapo sisi kwa mujibu wa sensa Ya mwaka 2012 tupo takriban 367,000. Kwa hiyo hii ni fursa ya uwekezaji. Lakini pia tumebainisha uwekezaji namba 7 kwa upande wa supermarket. Supermarket katika mji wetu wa Katesh, Basutu na mji wa Endasaki. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hatuna supermarket. Kwa hiyo hii ni fursa, tunawakaribisha wadau wa maendeleo kuja kuwekeza katika supermarket. Eneo la 8 ni uwekezaji katika kilimo cha umwagiliaji. Tuna miundombinu rafiki katika kata ya Endagau, na miundombinu hii inawezesha kupatikana kwa kilimo cha umwagiliaji kwa takribani hekta 1200. Juu ya uwepo wa miundombinu rafiki, kuna barabara zinazofikika kwa sababu hii kata ipo barabarani, lakini pia kuna miundombinu ya umeme na maji yapo ya uhakika. Eneo la mwisho au fursa ya 9 ni uwekezaji katika kiwanda cha kuchakata mahindi. Kiwanda hichi kipo katika kata ya Endagau. Kiwanda hichi kina uwezo wa kuchakata tani 10 kwa siku au gunia 100 kwa siku moja. Malighafi za kusaidia kuchakata zipo, tuna mahindi mengi ya kutosheleza, lakini ni eneo ambalo linafikika kwa wepesi, liko barabarani na kuna miundombinu wezeshi ya umeme pamoja